Kwamba watu wanaongea nini, kwamba kama aliimbia nyau mimi sijui, ila naongea ile namna. Unajua hapa watu wanachanganyaga vitu viwili, kuna mziki na kuna imani. Sisi tunazungumza mziki, tuseme ladha aliyoitengeneza iko tofauti. Habari kama maana nimeona wengine wanasema si kaimbia Mungu shetani sijui nini, mimi sitaki kujua, Joel ndo anajua. Ila mimi tunaongelea hapa mziki kwamba amefanya changes kubwa kiukweli, na mimi kama mama nasikia vizuri, unanielewa vizuri.
Okay. Yes.
Kwa hiyo wana kazi sasa kufuata huko kwinako, kama wanataka kumfuata watamfuata, na wanamfuata kweli. Maana na mwingine juzi naye katengeneza kanyimbo kake kanataka kwenda hivyo, wanamfuata. Kwa hiyo kila mtu kuna kuwa lazima kuna mtu anakuwa role model wa watu wengine.
Okay.
Yeah.
Sawa, tumzungumzie Bella Kombo. Juzi na yeye pia alitoa taarifa kuhusiana na sisi waimbaji, amini ninyi waimbaji wa nyimbo za Injili ambao ni wakubwa, mnashinda kuweza kuwapokea wale ambao ni upcoming, wale ambao wanakuja.
Sio kweli, sio kweli.
Kuna ukweli katika hili, na kama kuna ukweli, ninyi huwa mnafanyaje katika kuwapokea hawa waimbaji wa nyimbo za Injili ambao ni wanakuja na wanafanya vizuri pia?
La, la. Mimi unajua kwanza mimi siwezi kumuita muongo, pengine kuna ukweli anaojua yeye, lakini sio kweli kwa sababu binafsi mimi nimeimba na vijana wengi sana wa sasa hivi. Nimeimba nao wengi, labda yeye tu ndo sikuimba, sio yeye kuimba naye. Na binafsi mimi kama Rose ambaye najua kwa nini mtu anaimba, huwa nafurahia nikiona kijana kama hapa nimezungumzia Luaga ni kijana mdogo. Kina Bella Kombo ni vijana wadogo. Ni furaha yangu tu moja tu kwamba natamani kwa sababu wanamuimbia Mungu katika karama ile nzuri aliyowapa. Hiyo ndio furaha yangu. Habari kwamba yeye Bella akisema kwamba watu hawatupokei, sijui wafanye nini.
Bado nashindwa kuamini katika hilo.
Hata sisi nashindwa kuamini. Inategemea kwa sababu kwa mfano kama anakaa sana Dar es Salaam. Mimi ni mtu ambaye nakaa Central Tanganyika. Kiukweli ukiniuliza mambo ya watu wa Dar es Salaam, huwa mara nyingi sijui. Labda alikutana na hiyo changamoto.
Okay.
Hawezi kuongea bure, labda alikutana na hiyo changamoto kiukweli. Lakini binafsi mimi kama dada, kama mama na kama mtumishi wa Mungu ambaye nimebobea humo ndani ya hilo game la muziki wa Injili. Mimi nafurahia sana kile wanachofanya na huwa natamani wafanye vizuri zaidi. Ndio maana umeona nimeweza kuimba na watu ambao hawajulikani hata kanisani kwao, lakini nimewabeba wadogo na wabeba.
Yes.
Kwa mtu akisema waimbaji wakubwa tupokee, mimi kwangu nasema ni uongo, kwa sababu mimi ndio mwimbaji ambaye nimeimba na waimbaji wadogo lukuki, utitiri, yani wale ambao wanasemaga hawaeleweki. Mimi ndio nimewashika mkono, mawabeba na wako wanaendelea vizuri kuhubiri Injili.
Sawa, hongera sana. Juzi kati kulikuwa kuna taarifa za Martha Mwaipaja, taarifa ambazo kusema za ukweli ziliwasikitisha watu wengi, na wengine walikuwa wanaamini, wengine hawakuamini kuhusiana na hilo. Waimbaji wa nyimbo za Injili kupigwa muda mwingine imekuwa ni kitu ambacho kipo. Kwako wewe juu ya tukio hili ambalo Martha Mwaipaja alikutana nalo kama mwimbaji wa gospel, najua walizungumza Christina Shusho tulimuona pale kanisani kwake alizungumza, lakini pia akamuita pia akaenda kanisani kwake kama mwimbaji akasema askari huyu ni askari mwenzetu, hatuwezi tukamwacha nyuma.
Sana.
Kwako wewe hili unalizungumziaje?
Nashindwa kulisemea kwenye ndio na kwenye hapana kwa sababu katika hayo yote yanayozungumzwa sijui ukweli uko kwa nani na uongo uko kwa nani. Aidha Beatrice ndio muongo, maana ukumbuke kwanza ugomvi chanzo chake ni familia yake ye mwenyewe. Kama chanzo ni mdogo wake, ni familia yake mwenyewe, nadhani wao wawili wanajuana sana kuliko sisi watu wengine wa nje. Kwa hiyo ni ngumu sana kusema kwamba mambo haya yaliyoambiwa ni ya uongo au ni ya kweli. Biblia inasema usimshuhudie jirani yako uongo. Kama anayafanya au hayafanyi, kiukweli mimi sina namna, japokuwa wengine walimuonya, wengine walimpiga. Unajua kuna vitu viwili vinafanyika hapo. Kuna mwingine anakuonya, mwingine anakupiga kwa chuki. Sasa usivyovichunguza unasema wanamuonya, lakini kuna mwingine anakushambulia. Kuna maonyo na mashambulizi ni vitu viwili tofauti. Lakini mimi niseme tu ukweli kabisa anao yeye mwenyewe na huyo ndugu yake. Wao ndo wanajuana wawili, nani mkweli, nani muongo. Umenielewa vizuri? Mimi najua ni mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo hayo mengine, alafu pia mchungaji wake si anaye.
Mchungaji wake pia anaweza kuhakiki tabia za mtu wake kama ni kweli au ni uongo, anaweza kuhakiki. Lakini mimi, alafu sasa ubaya, unaona narudia tena kukwambia, mimi nakaa kilomita nyingi sana na waimbaji wa Injili wote unaowaona. Waimbaji wengi wanakaa Dar es Salaam. Wote karibia asilimia 99, sijui kasoro Rose mimi kinukta tu ndo nakaa peke yangu Dodoma.
Ah, wewe sio kinukta.
Yaani mimi si niko peke yangu, wenzangu wako wengi kule.
Okay.
Yaani mimi peke yangu nakaa Dodoma. Hasa vitu vingi vinavyoendelea Dar es Salaam sivijui. Mimi unakuja kuona tu kitu kimekurupuka mtandaoni kimesemwa na nini na nini na nini, lakini kujua kwamba hiki ni kweli ni uongo, unakuta kama hivyo unavyoniuliza na mwingine ananiuliza, nakosaga majibu kwa sababu leo ukiniambia ni mimi nihadithie tabia mwimbaji mmoja,
Yaani wewe ndo mama sasa, inabidi usaidie hili.
unaona, yani ukiniambia nielezee tabia mwimbaji mmoja nitakuwa mwongo. Labda sana sana nikisikia nitamtafuta, nitamwambia mbona kuna hiki na hiki na hiki imekaaje?
Okay.
Akiniambia hiki kiko uongo, amesema uongo, nitabaki na hilo jibu. Yesu ndo mhusika. Waswahili wanasema mleta habari na mwenye habari zake mkweli nani?
Sawa, shikilia hapo hapo. Waimbaji wengi sana sasa hivi wanaanzisha makanisa. Mfano halisi Christina Shusho, lakini pia kuwa kuna taarifa za Joelwaga naye pia kuanzisha kanisa. Na waimbaji kadha wa kadha, Masanja Mkandamizaji naye pia na kanisa. Kwako wewe ni mwimbaji mkubwa kabisa na hii kwako hamna wito?
Unajua hii kazi ya Mungu sio ya mihemko. Wakati mimi historia yangu mpaka na rekodi mwaka 97 nikatamani kurekodi. Wachungaji nilikuwa na hudumu nao wakaniambia twende tumuulize Mungu. Walipomuuliza Mungu jibu lilokuja kwa wote waombaji, manabii, na akasema Mungu amesema utakaa miaka 7 kwanza ndio urekodi.